Unajiona kwamba wewe ni mtakatifu sana, lakini kama hutopata Mungu anachotaka kwako, Bwana Yesu apewe sifa, utaisikia mbinguni, utasikia tu mbinguni, sio mbingu ya baba yangu, labda mbingu ya Mlamleni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Bwana anahitaji nyinyi muokoke, mpokee Yesu. Maana kwa hii hauwezi kumwona Baba pasipo yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwezi kumwona Baba Mungu wa mbinguni pasipo yeye. Ili niwe na Yesu ninatakiwa niweje? Jambo la kwanza, uwe na vigezo. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe na vigezo. Tutaenda kuviona vigezo vya Kristo. Yaani ukijiitwa wewe mlokole au ukijiitwa wewe Mkristo, kuna vigezo vya kuwa Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambapo hata ukifa unasubiri kufufuliwa pamoja na wale watakatifu. Unasubiriwa kufufuka pamoja na nani? Na wale watakatifu. Haleluya.
Amen.
Sasa leo hii wewe ukisikia tu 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 unaenda huko. Alafu ukifa tu unasubiri ufufuliwe. Sio utafufuliwa na shetani. Sio Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema hivi, hauwezi kumwona Baba pasipo yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa hiyo katika maisha yako ni jambo la kwanza kumpokea Yesu. Alafu kutenda matendo yaliyokuwa mema. Tutaona matunda ya rohoni huko mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja amenielewa?
Amen.
Halo, halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Yes, hebu tufungue Yohana, twende Yohana. Baba mbona anatupiga vidongo vikali vikali na wapige ili mradi upone kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo tunaona tunatembea lakini maishani mwetu tunakuwa maisha yetu yanafanya ti ti ti, yaani muda wote saa yoyote tunaweza kufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo hii wewe kanisani uendi. Kule wanaposali kule wenzako hauendi kuambatana nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kujiweka sehemu ya ibada hakuna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna misiba mingine watu wanasusa kanisa. Wanasusa nini? Wanasusa misiba makanisa. Kwa nini? Huyu mpendwa alikuwa shiriki ibada. Unajua kwa nini ushiriki ibada? Kwa nini mpaka wanakutenga? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sisi kwetu hatutengi. Wewe kama kuna mtu amesusa huko kukuzika, wewe niteni mimi nitazika. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mimi sidili na huyo aliyekufa, mimi nadili na nyinyi ambayo mmekaa pale kwenye msiba. Ndio nadili na nyinyi. Hiyo kazi yake ashamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wakati ule kufa ndio nitasawazisha makosa yangu. Umejidanganya mpendwa. Wakati wako sasa hivi ya kusawazisha mambo yako ni ya sasa hivi upo duniani. Sio kwamba unasubiri ufe ndio usawazishe. Unafeli. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wako sasa hivi kumjua Mungu, wakati wako sasa hivi kumjua Yesu, ni wakati wako sasa hivi kushiriki ibada. Wengine wanamwambia mimi kushiriki ibada mpaka Pasaka, wengine Krismasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakikamatwa, baba, yeye niombe, baba nimekamatwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma Yohana 14 mstari wa kwanza anakuambia hivi, msifadhaike mioyo yenu. Elewa? Mwaminini Mungu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu anakuambia hivi, kama unamwamini Mungu basi mwaminini na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe unamwamini Mungu au muamini Yesu, wewe ni nafsi. Haleluya. Ni sawa na kazi bure. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anakuambia hivi, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Wewe ambaye umekubali leo kupokea Yesu, utaenda kukaa makao ambapo Yesu alipo na wewe ndipo utakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kwa lugha nyingine kwamba mtalisi pamoja na Yesu. Anakuja kusema hapo mbele. Anakwambia, okay.
Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Umeelewa? Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alienda kwa ajili ya kuandalia makao ya kuishi, siku ambapo Yesu atapokuja kulinyakua kanisa lake, kwamba kuna mahali ambapo ametengeneza ili sisi waje tuwepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuja tena, tena ametoa angalizo. Atakuja tena, sio kuchukua wewe ambao unanitazama kama uko online. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeelewa? Kama umetenda matendo yalikuwa mema, wewe utakuwa pamoja na Yesu. Mahali ambapo Yesu alipoandaa ndipo wewe utapofikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbona ilikuwa hivyo? Ndio nakwambia leo. Ili nilipo mimi nanyi mwepo. Yesu anasema. Yaani alipokuwa yeye, unaelewa? Mahali ambapo alipo yeye ndipo alipoandaa makazi yake. Na wewe, yani yeye atapokuwa na wewe ndipo utapokuwa. Sasa neema hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani nyumbani kwa Baba huko ambapo anaenda kutuandalia makao. Yeye ambapo atapokanyaga, atapokaa yeye, na wewe ndipo utapokuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa je, ushajiuliza kuna wangapi wataenda mbinguni mahali hapo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna watu wengine tutawaacha. Kama gari limewaka tutawaacha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naendelea mstari wa 4. Anasema nami naenda, okay, nami niendako mwajua njia. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akajibu, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa Yesu yeye ni njia ya ukweli na uzima. Maana huwezi kumuona Mungu pasipo yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa leo imekufa pufu. Umekufa pufu. Haya. Yesu hujampokea.